Wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Ilala imeanza kuwapa mafunzo ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali wanachama wake ili waweze kupata ujuzi na ubunifu wa kutengeneza bidhaa ili kujikwamua kiuchumi. Hamisi Suleiman anao taarifa hii hapa.
Mjumbe wa Baraza Kuu la Taifa kupitia Jumuiya ya Wazazi Taifa Sudi Kasim Sudi akizungumza muda mfupi baada ya kuzindua mafunzo hayo amesema lengo la CCM ni pamoja na kufanya siasa zilizo safi, lakini pia kuwajengea uwezo wanachama wake kiuchumi.
Lengo, jumuiya ya wazazi haitaki kutegemea siasa tu, ndio maana tunasema siasa na uchumi. Kwa hiyo hichi kitengo cha watu wakina mama na wakina baba kikuwa sehemu ya kuweza kupata kipato cha ziada kuendeleza maisha yao baada ya kufanya siasa.
Letu kubwa la kuandaa mafunzo haya ni kuweza kuamsha jumuiya yetu ya wazazi na waweze kujifunza mambo mbalimbali, kwa sababu tumegundua kwamba watu wengi wanachukua mikopo ya manispaa. Lakini wanapochukua mikopo ya manispaa wanakuwa bado hawajajipanga nini wafanye. Lakini tunapokuwa tumewapa mafunzo haya vitendo, mtu hata anapoenda kuchukua mkopo, tafsiri yake anaelewa kwamba anachukua mkopo anaenda kufanyia nini.
Suleiman Juma Kimea ni mjumbe wa Kamati Kuu ya Utekelezaji wa Baraza Kuu la Wazazi ambaye pia ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutoka Zanzibar, anaeleza namna alivyoguswa na mafunzo hayo.
Lakini vile vile nimeona kuna utengenezaji wa mkaa, takataka zinafanywa mpaka zinakuwa sasa ni mkaa, badala ya kutupa tukaziweka dampo, sasa kumbe tusitupe, zina faida nyingine. Lakini pia nimeona kuna shughuli nyingine za shanga, sijui sasa shanga kule Zanzibar si hatuna nyingi, shanga zinatoka huku. Lakini nikizungumza kwa mfano keki iliyokuweko Zanzibar iko tofauti na keki ya huku. Kwa hivyo Wazanzibari nao wameshiriki kwenye haya mafunzo.
Wito wangu kwa kina mama, tusikae tu, yani tusijibweteke. Kama mfano mimi nimetoka Zanzibar leo kuja huku wilaya ya Ilala ili kuja kuchukua mafunzo ambayo yataweza kunisaidia hapo baadaye na kuyafanyia kazi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.